Rigiji.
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 Bonjour, habari, how are you?
Moria.
Muriega. Mwaziata.
Konnichiwa.
Nango.
Ehe.
Hii salamu yote.
Salamu yote.
Yes. Muko salama. Thank you very much for always tuning in to our YouTube channel pale kwa YouTube The Story. Na tunafurahia sana kwa vile mnazidi kusubscribe and also commenting.
Yes.
Na kama tunakubamba unasema, usikae tu
Yeah, man. Umeng'ethia ng'ethia.
unanunia nani? Unanunia nani? Kuna wakati wa kununa.
Kuna wakati wa kununa kweli.
Utanuna, utapatwa na mshangao.
Hakuna.
Utajipata umejinunia.
Umejinunia kweli.
Don't. Karibu sana.
Yes.
I am your host Wamiti the Brand alongside my brother.
And JB Masanduku.
Yes, and this is the story.
Umekuwa is the story.
What has been trending?
Yes.
We make sure we bring.
What's popping? What's crack-a-lacking?
Oh my. We are shaking the internet, the digital space. We are taking over.
Noma sana. Noma sana. Umekuwaje?
No miss about that.
Yeah.
Uko fiti?
Ni, kabisa?
Yes.
Yeah, wewe unalifika tu.
Bana, unajua the glory of God is here.
Ni God. Vile inafaa.
Yeah, man.
Yeah, speaking of nimekuwa firi.
Wewe umekuaje?
Speaking of godly thing, kuna ka trend nimeka notice.
Yeah. Yeah.
Yeah, unaona nimeona pale Reuben Kigame is running.
Yeah. The gospel artist.
Running.
Na unajua kama wenye hawajui the one most of the songs ama zile wimbo ambazo Kigame ameweza kuimba ambazo zinatajika.
Yes. Yeah. Yeah.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Kuimba wimbo nitaka uniwa Baba siku zote za maisha yangu.
Inaniingia.
Now you know who you are talking about.
Hebu nikuulize, badala wangesema wangeimba hiyo wimbo badala ya kusema don't stop reggae. Kwa sababu nitakaa nyumbani kwa baba. Nitakaa nyumbani kwa baba.
Nyumbani kwa Baba. Haya. So, yes.
Yes, and you know, by the way, that's what I'm saying, it's a trend because tuliona pale Bishop, the glory of the Lord is here amongst us.
Oh my, the glory. Do you know by that was his favorite?
Alipia, yeah, for sure.
I mean, he was my favorite.
Yeah, she, Margaret, kana
Who was favorite of who? Oh, wewe unaongelea Margaret.
Unajua wewe unafanya kama the glory of the Lord is here amongst us.
Oh, mi niko kwa Pastor Pius Muiru.
Kwa Pius. Yeah.
Wazo la wiki.
Wazo la siku nasema ya kwamba
Nyoosha mkono wako kwenye televisheni.
uishike.
Ah, that guy was everything bana.
Is Maximum Melodies Miracle Center.
Maximum Miracle Center.
Na
Yes, kuna nuru gizani. Ah.
lakini kwa debe walimuonesha nduru.
Walimpigisha nduru.
Walimuonesha giza. Iye.
Huu.
Guy.
Aliona
Woi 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 woi.
kwa wainga ndigacoka.
Woi woi. Nuru anajua sasa hivi, Nuru aliona ni sabuni.
Ati
Alioshwa. Guy.
ndio maana msemo leo tunaitoa mapema.
Yes.
Usidhani umati na kufuata, unaweza kuwa labda
Hey. Ni cost followers. We.
atukiona hizi zinakufuata, unajua kuna kitendo umefanya.
We. Kuna kitenzi. We.
Na unajua kutoka, lakini mnaweza patia mtumishi wa Mungu kura zilikuwa 300.
Hey. Yeah. Hey, imagine 300. Na congregation ni in the thousands.
So washirika alisema acha tukule chakula ya kiroho, acha tukule.
Imagine, bas. Guys.
He!
Yani hata haikufika ile tithe inatolewa Sunday.
Haki ya Mungu. Hata ya Kanyari ya 310.
Hata oh, ya 310, imagine. 310 people vote, guy. But Kigame, all the best.
Ati kuna nduru gizani.
Yeah, kuna nduru gizani.
Ah, noma sana.
Walimchoresha giza yule jamaa. Yeah, but Kigame, all the best. Yeah. Naona unaona nchi mahali inaenda, sivyo?
Yeah. Kabisa.
Yeah.
So kuna mwingine anasema kuna maoni, of course tutapitia tu kidogo, Wakenya wametoa maoni yao.
Yes.
Anasema, does he have a clue what Pastor Pius Muiru saw?
Yeah. It's all darkness.
I think Pastor Pius Muiru saw the burning bush.
Wacha.
Akaambiwa mahali hapa ni patakatifu.
Patakatifu. Kiatu kivue.
Yesu, kiatu hata hakuvua.
Tembeza kiatu. Gosh. Hey.
Noma sana.
Yes.
We? Ah, naona hapa kuna mtu amesema, Yeah, tutakuvotia juu sasa si one time asha kujengea kanisa State House.
Yes.
My goodness me.
Ala, oh my.
Hakuna comment tutawahi soma bila ya Kasongo.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu.
This by the story, the people.
Yes. Kuna mwingine anasema no one is limited.
Aha. True, true, true.
Kuna mwingine anasema he's eyeing for the presidency.
Wow.
Na mwingine anasema it's okay, we shall see.
Vision 2030.
Acha ujinga. Ni maoni ya Wakenya.
Sini Guy, watu wanakuona.
Na anasema maybe he's seeing what is happening in the Kenya country.
Anyway. Ehe. Ah, wacha.
Sasa si ni comments, kwani mimi ninasoma?
Wacha. Ah.
Una ujinga. Si lazima juu si alihojiwa.
Oh yeah, true, true, true.
Akasema what is seeing in the country.
Yeah. Amesema, yeah, baadhi ya akihojiwa alisema I will not do any blind politics. Yeah. Yeah. By the way, we shall see the light. Yeah.
We shall see.
Yeah.
So determination is a key.
Yeah. Yes.
The rest are stories.
Ruben. Yeah. True, true, true. Yeah.
Yeah.
Mm. Yes.
So preaching is his call, politics is a dirty game.
Now,
Mtu amemwambia hivyo.
yeah, true, true, true. Yeah.
Anyway,
And then what are you up to tomorrow, by the way?
Tomorrow naenda mechi.
Eh?
Naenda si mechi.
Oh, hey.
Hey, Jabi na uko na ujinga sana.
Hey. Oh, sorry.
Naenda pale Moi International Sports Center, Kasarani.
Surani. Wow.
Our team Harambee Stars, unajua kuna hii CHAN, CHAN Kenya, Tanzania na Uganda wameweza kushikana, so we're gonna be hosting.
Yes. Yeah. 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 Yes.
So the first game ambapo Kenya watacheza na DRC Congo.
Oh, unasema Kenya tunacheza na Coupe de Kale.
Kupete kale kupe kupe kibao
Awilo Longomba. Awilo Longomba ndio nani wao, ndio goalkeeper.
muzika katika lango, tunakuja kuwashika mabao tunazipende kale
Tunakuja kuwashika. Tunapiga mabao. Unajua by the way wanaweza kasirika katikati ya ngoma waanze, katikati ya game waanze kuimba.
katikati ya game, anze kuimba.
Yeah.
So kesho third, na I am made to know that the tickets have all been sold out.
Yes. Yes.
Kwa hivyo uwanja itakuwa imejaa hadi pomoni,
So mimi siwezi enda? Umesema itakuwa imefurika furi furi.
itakuwa imefurika full full condition.
Furi furi condition. Vile inafaa.
So Kenyans, tupatane kesho, lakini kuna masharti ambayo imewekwa.
Yeah. Ala.
Yes.
Ehe.
Hakuna vuvuzela.
What do you mean?
Hakuna vuvuzela,
Game bila vuvuzela aje? Eh?
hakuna mkombero,
Hakuna njugu. Hakuna ujipawa.
hakuna ujipawa, hakuna bendera. Wewe mwenyewe damu yako ni ya Kikenya, kwa hivyo hakuna mambo ya nini,
Hakuna bendera. Hakuna posta. Ukitaka kupost enda posta. Eh? Eh.
hakuna nini.
Eh. Kasongo must
Na mwelekezi anatukumbusha, na pia hakuna kusema Kasongo must go, Ruto must go, hakuna.
Eh. Anatukumbusha ya kwamba ati one term. Hakuna kusema one term.
Kwa hivyo pia midomo yetu zimekuwa banned.
Hakuna kuimba, hakuna kuchant. Mnafiata. Wamesema ni big game. Hivyo.
Hivyo that's what we expect you.
Sasa kama Kasongo amesema hakuna vuvuzela, hakuna kelele. So pia nani referee hawezi piga firimbi. Mimi naweza rough hiyo game. Kwa sababu referee hawezi piga firimbi, si ni kelele.
Kwa firimbi hapo ndio hiyo firimbi lazima itapigwa.
Eh. Firimbi itapigwa.
Unajua yeye si wa one term. Yeye ndio referee, amereferee mingi, so si itakuwa mara ya kwanza.
Amerefari mingi mingi. Okay.
So yeah.
Okay.
Haya.
Na Wakenya wanasemaje jamani?
Wanasema we need to behave when we have visitors.
Yeah. Yes. Oh yeah, true, true, true. Yeah.
Yes. Na mwingine anasema labda tukue na super glue kwa mdomo.
Exactly. Hata mwingine amesema we will chant down Babylon whenever we get an opportunity, one term hashtag.
Yes. Anyway, sawa, tupatane kwa game and thank you very much for subscribing to our YouTube channel, The Story.
Yeah.
I am your host, Wamiti the Brand, na asanteni sana.
JB Masanduku, Clarion asante.
Karibuni sana. Asante sana Clarion.
Wait, tumwambia tusiongee so tuwafanyia.
Hii ni ball.
Alafu hii ni kuscore because umedeliver ball.
So tukishindwa
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.